Ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimezaliwa Tanzania na leo niko eneo la Migombani. Lengo kubwa ni kuongea na wanangu wa mtaa. Je, wanasemaje kuhusiana na kitu ambacho nitakuwa nauliza kwa namna moja ama nyingine? Ikumbukwe ni mwaka 1853 Marekani mmoja aliyekuwa na mgahawa anaitwa George Speke alianzisha kwa mara ya kwanza kabisa kutengeneza kitu kinachoitwa Crips. Je, wanamtaa wanaelewa nini kuhusu Crips? Moja kwa moja, hii ni Dar es Salaam Tanzanite TV, naenda kuongea na wanangu wa mtaani.
Kanifuatie mchele wa Super Hero Rice unaotengenezwa na kampuni ya KPCL mara moja.
Sawa bosi, ngoja ninakuja mara moja. Hodi.
Karibu.
Bosi, mzigo huu hapa, mzigo huu hapa wenyewe kabisa. Eh?
Umeleta mchele wenyewe?
Wenyewe kabisa.
Hebu tuone. Mbona huu hauna nembo?
Nembo?
Nimekuagiza mchele wa Super Hero Rice unaotengenezwa na kampuni ya KPCL. Huu hauna kijana, peleka mzigo wako uso wenyewe. Peleka, peleka, peleka.
Sasa bosi wenyewe lakini.
Peleka, peleka. Peleka mzigo wako uso wenyewe. Nirejee mchele wa Super Hero Rice unaotengenezwa na kampuni ya KPCL.
Bosi, mzigo ndo huu. Naona kabisa leo utajiramba. Leo utajiramba, naona mzigo nadhani ni huu huu. Super Hero.
Yes.
Super Hero.
Mchele safi na salama unaopendwa na watu wote ni Super Hero Rice unaotengenezwa na kampuni ya KPCL Tanzania.
Mwanangu, mambo vipi?
Kama kawa.
Unyama? Ududu?
Nyama monki.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Hamidu.
Bwana, na swali moja nataka nikuulize, uko tayari?
Naam, niko tayari, niambie.
Crips ni sabuni inayofaa kufulia nguo gani? Za watoto ama za wakubwa?
Clips sio sabuni.
Crips ni nini?
Clips ni short video ambayo inaweza ikatolewa, kwa mfano kama hapa tunaongea kidogo tu. Alafu kwa hiyo ni kama mfano kama ile ambayo tunaona Facebook, Instagram, TikTok, ila sio sabuni.
Crips sio sabuni. Umetisha mwanangu. Tunaendelea kuongea na wanamtaa kuhusiana na mambo mbalimbali ya ufahamu ambayo huenda tukapata uvumbuzi na majibu mbalimbali. Oa mwanangu wa mtaa, mambo vipi?
Shwari shwari.
Au sio?
Fresh.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Juma Omari.
Juma Amani.
Omari.
Juma Omari. Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
4.
Ina rangi 4 ambazo ni Oa mwanangu sogea hapa. Oa mwanangu, unaweza kumsaidia mwanangu?
Naweza kumsaidia father.
Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Rangi 4.
Na rangi 4. Ambazo ni
njano, kijani, nyeusi na blue.
Oa mwanangu umetisha. Kati ya hizo rangi zote 4, rangi ya blue inamaanisha nini?
Rangi ya blue inawakilisha bahari.
Inawakilisha bahari. Rangi nyeusi?
Rangi nyeusi inawakilisha giza, mimi kwa ninavyoelewa.
Oh, mwanangu, rangi nyeusi inawakilisha giza, au sio? Oh, mwanangu sema umetisha sana, au sio? Angalia jamaa, kamera hii hapa.
Poa, kwa majina naitwa Dennis John Lukonge.
Oh, mwanangu, na hayo ni maoni mbalimbali ya wanamtaa kutoka hapa Migombani Rusumo. Tulikuwa tunaongelea mambo mbalimbali ya ufahamu ama mambo ya uzalendo hapa nchini kwetu, na hivi ndivyo tunazidi kuendelea, tunalonga na wanamtaa. Hii ni Dar es Salaam Tanzanite TV. Nikwambia tu kwamba usahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video hii ili wajanja wenzako wengine wa mtaani wapate kuona vitu vizuri kabisa hivi hapa, au sio bana? Bado tunaendelea. Mwanangu, mambo vipi?
Kama kawa.
Nani vile?
Stopa Mwamba.
Stopa Mwamba. Bwana, nataka nikuulize swali moja simple sana ama swali rahisi sana. Uko tayari?
Niulize tu.
Uko tayari? Mpaka sasa nchi yetu ya Tanzania imeongozwa na marais wangapi?
Marais watano.
Marais watano. Una uhakika? Nitajie marais wa Tanzania. Nakusaidia, rais wa kwanza alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haya, tunaanza wa pili.
Wa pili Samia.
Wa pili Samia.
Watatu Magufuli.
Kweli?
Hapo mpaka ni changamoto kwanza hapo.
Ni kutafakari kwanza.
Tunaanza kwa mtiririko mwanangu. Wa kwanza ni Nyerere, wa pili ni nani?
Karume.
Karume.
Eh.
Ah, mwanangu umetisha. Oh, mwanangu kasema rais wa kwanza ni Nyerere, wa pili ni Karume, alafu kasema kwa mara nyingine tena rais wa pili ni Mama Samia. E bwana, nikusanue tu kwamba kidogo hapo, nikusanue kwamba nchi yetu mpaka sasa ina marais sita ambao wamewahi kuiongoza, tukianza na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akifuatiwa na Ali Hassan Mwinyi, akifuatiwa na Benjamin William Mkapa. Baada ya Benjamin William Mkapa alifuata Jakaya Kikwete, na baada ya Jakaya Kikwete alifuata Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia alimrithisha ama mrithi wake mpaka sasa hivi ambaye yuko madarakani ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na huo ndio mtiririko wa marais ambao wameiongoza nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa tuna jumla ya idadi ya marais sita, na sio kama Mwamba alivyosema amechemka kidogo. Sema nini? Tunaendelea. Kijiweni kwako kuna mambo ya chips na nini, mayai, kila kitu safi nini, afya za watu zilizingatiwa, si ndio?
Afya za watu zinazingatia kama kawaida.
Na usafi safi yani,
Safi kama kawaida, wewe mwenyewe cheki mazingira yalivyo.
au sio bana? Bwana, kwenye biashara yako hii nataka nikuulize swali moja. Uko tayari?
Niko tayari.
Hapa naona kuna mayai na hivi, kati ya mayai na kuku mwenyewe ni kipi kinatangulia kwanza? Kipi kinaanza?
Kinachoanza ni kuku.
Anaanza kuku, alafu ndo mayai yanakuja.
Mayai yanakuja.
Lakini kuku sana anatoka kwenye yai.
Kuku anatoka kwenye yai na yai hawezi kutoka, kwamba kuku hawezi kutoka kwenye yai. Sasa ni maswali yote mawili tofauti, kila swali na kipengele. Yai ndio kuku na kuku ndio yai.
Bila kuku hakuna yai, hakuna yai hakuna kuku. Sasa hapo tunafanyaje? Nani kaanza?
Kweli hapo babu, hapo kwa kweli hilo swali naomba unifafanulie na wewe.
Unaweza ukakuna kichwa, si ndio?
Hapa lazima niko na kichwa.
Sema nini mwanangu? Umetisha sana, au sio? Mambo bulbul. Safi sana mwanangu, fresh.